Shangazi huyo. Karibu shangazi yangu.
Mimi nimekuja lakini na habari. Mimi we toka uje hapa, kila siku mambo yangu hayaendi. Leo ikabidi nitoke niende kwa mganga, kwa sababu toka uje wewe sioni maendeleo, hali inazidi kuwa mbaya, na hivi nimepanga. Kwa hiyo ikabidi niende kwa mganga. Mganga akaniambia una mtu uliomweka hapo nyumbani ndiye anayekuletea uzito, ndio maana yako hayaendi. Na hiyo nuusi ndio iliyofanyisha mpaka mumewe kafa, na wewe umechangia mume wako kufa ule ugonjwa alioingia. Kwa hiyo yale yale aliyosema mwanangu Migo, na mimi niko mle mle. Kumbe alikuwa ananiambia kweli, nilimuona mbaya, kumbe ni mkweli. Kwa hiyo kuanzia leo mama, tafuta pa kwenda. Mama Nyanji, mama Nziki, tafuta pa kwenda. Mimi siwezi kukaa na wewe tena, sawa? Na ukitaka tukae, mimi hapa nimepanga, nalipa miezi 6, wewe miezi 3 na mimi miezi 3, sawa?
Lakini shangazi, hali yangu naijua. Sina chochote mimi.
Sasa wewe ulishindwa kuweka hela chochote kipindi kile mmeo yuko hai na kaacha hilo tumbo lishakuwa hivyo hivyo kubwa. Ulishindwa nini kuweka, kununua vifaa kuweka? Sasa ninachokuambia, kanunua vifaa, kahangaika utakachofanya upate na kodi ulipe. Sio kwamba ukitafuta hivyo vifaa ndio kodi ulipe. Kodi ulipe miezi 3 na mimi 3, na hapo hapo tafuta vifaa. Kinyume cha hapo sina. Kama vyote utashindwa, bora tafuta pa kwenda. Mimi siwezi kukaa na mtu mwenye vifungo. Mimi kila sehemu nikienda kazi sipati kwa ajili yako. Hapana. Sawa? Tena usiniangalie. Hebu basi unaweza ukaenda nikakunani ili nusu zako ziende. Kwa heri.
Mwenyezi Mungu, niangalie na mimi mja wako. Nitaanzia wapi na hali yangu hii? Mume wangu angekuwepo yote yasingetokea. Kwani mimi na mkosi gani katika ulimwengu? Kila ninakopita ni mimi. Shangazi leo amebadilika. Nitaanzia wapi mimi na mwanangu Jira sasa? Mwenyezi Mungu nisaidie na mimi mja wako, nivuke katika mtihani ulionipa.
Nafumbua macho, naona giza.
Kila siku maisha yanakuwa kwangu magumu tu jamani.
Ehe.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Haya, nipo ulichokipata.
Kazi hali ngumu.
1700. Mtoto wa jirani anatoka saa 12 akirudi saa 10 hapa ana shilingi 10,000 mpaka 15. Wewe umetoka saa 12 ndio unakuja hapa na 1700. Si hela tu ya kununulia nyanya tukaange mboga ndani. Wewe. Kama kweli.
Shangazi, mwanangu Njira hayuko sawa.
Sasa unaniambia hivyo mwanangu Njiro hayuko sawa. Mimi nifanyeje? Nifanyeje?
Nipe msaada wangu shangazi.
Peleke kwa babake kaburini ukapate msaada, sio mimi kusaidie nini? Nusi mkubwa wewe.
Yeah. Hey, nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu.
Njira, Njira, Njira mwanangu. Mwanangu Njira.
Najisikia leo vibaya sana. Naomba ukaniletee dawa. Naomba uwahi. Sawa mama. Kimbia mara moja mwanangu, najisikia vibaya.
Mama, mama, mama amka. Mama, nimekuletea dawa. Mama amka. Mama, mama, mama amka.
Nafumbua macho, naona giza mbele yangu, natakasa moyo, maji ya moto ndugu zangu, niliamini leo.
Eh? Utanielewa lini wewe? Eh? Nasemaje, kuanzia leo nitakupeleka makaburini walikolala baba yako na mama yako. Kule hapo utakuja unalala shinda kutwa, jioni unakwenda kule walikolala wazazi wako. Nimechoka mikojo. Eh? Au nikuweke pamba huku? Kwani unielewe? Nikuweke pamba? Sasa nitakuweka plasta. Naomba unielewe. Kikojozi wewe. Nini wewe? Kwa nini unielewe? Basi ni babu mkubwa wewe. Unanitesa. Kalale kwa maskini. Utakuja kesho asubuhi. Leo sikuone huko ndani. Sawa? Mbavu wewe. Kitu kidogo kinakuwa nusu za mama yake bwana. Ah, nenda ndani huko. Nenda ndani. Kimbia. Yaani ndani huku. Unaenda wapi huko? Ndani huku. Ah, peleka huko kiuno chako. Unaona alivyoshupa kama mama yake mzazi. Mbavu.
Hey, nafumbua macho, naona giza.
Unaonaje mikojo ya kuku na ya kwako? Sasa chukua hiki kiroba uende kaokote makopo. Mama yako ndivyo alikuwa akifanya. Anaokota, tukija hapa tunapika na kulipa kodi.
Bibi, mimi nasikia njaa.
Unasikia njaa? Kaokote kwanza chupa, alafu kirudi tu tunapika. Sawa? Sawa Njile? Ah, nenda.
Hey,
Old. My original, I'm a person from Ngoni tribe. I was living with my parents, but after few years, my father passed away and left us again and again. My mother passed away. Still now I live with the power of God and this bless.
Hata hivyo haikuchukua muda mwingi, shangazi naye alifariki.
Pole sana binti yangu. Na baada ya shangazi kufariki, wewe ulikuwa unaishi na nani sasa?
Nilikuwa nikiishi peke yangu, mpaka sasa naishi peke yangu.
Pole sana binti yangu. Najua umepitia mengi sana magumu.